Shikilia hivyo hivyo. Shika. Umeona hii dawa? Sharti lake, mnapotoka hapa hakuna kuongea na mtu yeyote. Na iishi hapa hii dawa mpaka mfikapo nyumbani
Sawa.
mnapoishi,
Sawa mganga.
na mtakaa siku 7 pasipo kuongea na mtu yeyote. Hii dawa ina mafungu 7, yani kuna miti 7
Sawa yule mganga.
ambaye miti hiyo itakufanya nyinyi mpate familia.
Sawa yule mganga.
Shusha chini. Dawa hii nitamkabidhi huyu
Sawa yule mganga.
mama. Nyosha mikono yako, usiogope, hiyo ndio tiba. Sawa?
Sawa mganga.
Zingatia masharti niliyowaambia. Sawa?
Sawa, tutajitahidi.
Naomba sana zingatia masharti yangu. Sawa?
Mke wangu. Umetoka sokoni au nikusaidie kushusha ndoo? Nikutoe ndoo? Mke wangu.
Hivi Bairena, hivi utaacha lini utoto wewe? Eh? Yaani wewe kweli wakuwa na haka kabinti kweli? Yaani unajiachia afu anakuja mpaka nyumbani. Kwa maana hiyo hajui kama wewe una mke hapa nyumbani au vipi? Mbona unakuwa ukui wewe kila siku? Eh? Utakuwa lini wewe?
Mama Helena. Mke wangu. Yule binti alikuja tu hapa. Alikuja kuazima chumvi. Sasa nikamwambia kwamba mke wangu hayupo, mimi siwezi nikakupa chumvi, haya mambo ni ya wanawake. Ndio maana umeona ameondoka tu.
Kwa hiyo na hizo hela ulizotoa mfukoni zimeenda wapi? Au unanifanya mimi mtoto? Eh? Unanifananisha mimi na huyo mtoto aliyetoka hapa? Si ndio?
Mama Helena, Mama Helena. Yule binti mpa tu akanunulie wembe.
Yaani wembe ndio 10,000 nzima unampa wembe? Si ndio?
Sikuwa na change mama, sikuwa na change, sasa ningefanyeje?
Kwa hiyo hiyo nyembe anaenda kufanyaje? Kwa hiyo siku hizi nyembe wewe ndio unafanya kazi ya kumnunulia malaya wembe, si ndio?
Sio kuwanunulia mama.
Au wewe ndio shirika la msaada?
Mama Helena.
Wewe shirika la msaada?
Mbona umefika huko mama? Mbona umefika kote huko mbali mama?
Sio kufika huko, wewe ndio umefika mbali. Hivi inakuwaje unaruhusuje mtu ambaye anakuja mpaka kwako ambapo anajua kabisa wewe una mke unakuja unampia hela kwako?
Kwa hiyo umefikia, yani umefikia mbali mama kuwaza yote hayo. Yaani ni yote. Ina maana unanifananisha mimi ni umefikiria nini labda?
Hata kwa mtu tu yoyote yule wa nje atafikiria anavyoona hapa anafikiriaje?
Mama Helena.
Ehe, kwa hiyo kumpa hiyo hela ya wewe.
Blaza, hodi bwana.
Karibu mdogo wangu.
Afadhali tu hata shemeji umekuja.
Asante sana. Vipi blaza?
Asi safi, habari za huko?
Safi tu, shikamoo.
Marhaba, kwema?
Kwema kabisa.
Mnaendeleaje huko?
Safi tu, sijui za hapo.
Safi, naona umeamua kutembelea. Karibu sana.
Asante.
Karibu sana IC.
Shemeji vipi? Shem.
Si huyu kakaako.
Kafanyaje tena kaka?
Yaani kila siku ananikera. Yaani kaona kufanyia umalaya wake huko kaona haitoshi, kaamua mpaka hajafanyia mpaka hapa nyumbani. Yaani nimemshuhudia mwenyewe kwa macho yangu. Yaani nimetoka zangu kisimani nimefika hapa namkuta mtu ndo anajifanya anaagana na mpenzi wake, mara amemtolea pesa amempa hapa, mara anamwambia maneno kwamba anampenda, hawezi kumuacha, sijui nini na nini. Yaani hata sielewi shemeji.
Ila Inawezekana ni kweli kwa sababu hata nilipotoka nikasikia kama kuna mizozo hivi. Lakini shemeji, kwanza niseme pole kwa yale yaliyotokea. Lakini kitu kingine kaka, kama kweli anachosema shemeji ni kweli kabisa umeyatenda, mimi kama mdogo wako sijapendezewa naye. Na kingine nifikirie kama angeyafanya shemeji, na imani kwamba ungetibuka navyokujua, lakini hicho sio kizuri tena. Kama umekifanya kabisa, naomba ukiache kakaangu.
Sikiza bwana mdogo, nikwambie. Wewe hapa umesikiza upande mmoja tu wa shemeji yako. Mimi hata hujaniuliza. Sasa hivi amekueleza hapa shemeji yako, yaani umemuunga mkono.
Nisikilize brother, mimi najua wewe mkubwa kuliko mimi na unajua vingi kuliko mimi, umeanza kuliona jua kuliko mimi, lakini mimi nimekusikiliza. Nilimwacha tu shemeji aongee, lakini mimi nimekusikiliza kwa masikio yangu mawili, wote nyinyi wawili. Brother, ulichokifanya sio kizuri, japokuwa nimesikiliza upande mmoja, lakini naamini kwa sababu sio mara ya kwanza. Kaka, acha. Mimi na imani ukiacha hivi shemeji atanenepa, atapunguza mawazo na vitu vingi mtavifanya kwenye nyumba yenu. Kwa kusema hayo, mimi nilikuja tu kuwatembelea, lakini mimi naondoka baba.
Ba mdogo wao.
Halo mwanangu Elena, mambo?
Bei. Poa, shikamoo.
Maba kwema, ulikuwa wapi mwanangu?
Nilikuwa kwa kina Ashina nilikuwa nacheza cheza.
Ah, mimi nimefurahi kukuona. Yaani hapa ndo nilikuwa nataka niondoke hapa.
Ungeondoka ungenifukuza.
Kweli mwanangu? Ah, basi usijali kwa sababu nimekuona. Mimi nimefurahi mwanangu. Sawa eh?
Aya, hata mimi nimefurahi.
Kweli? Ah, lakini unasoma.
Nasoma eh.
Kweli? Unajitahidi.
Jitahidi.
Basi mimi naomba ujitahidi, nikirudi siku nyingine na kuletea bonge la zawadi. Sawa?
Aya.
Basi mimi naenda.
Aya.
Okay, bye.
Mwenyezi Mungu akujalie huko safari yako.
Ah, nawe pia mwanangu, yaani wewe kwa dini mimi mwenyewe sikufiki mwanangu.
Aya.
Mimi naenda Elena.
Aya.
Ah, ila ana huruma sana mwanangu eh.
Aya.
Bye.
Haya, kwa heri shemeji. Karibu tena.
Haya, bye. Okay.
Mume wangu. Mbona taratibu bana.
Kupumua taratibu mke wangu. Siku hizi unapendeza, yani kila siku mke wangu siku.
Wewe mume wangu. Ila mume wangu zile siku niliogopa.
Ogopa nini tena?
Kule kwa mganga.
Kwa nini sasa uogope?
Wewe alivyonigia kile kitu kwanza nikahisi kama nimemshika mtoto hivi.
Hapana, kawaida sana.
Ila naomba Mungu kwa kweli. Yaani utumboni kama
Kwa stori za yule mganga? Ah, mimi naamini yule baba mganga baba anamsifia kiboko kweli yule.
Kweli.
Ah, yule kiboko, yani yule kiboko sana sana.
Ila mume wangu sikiliza, kama kweli nafanikiwa kupata mimba. Kwanza yule mtoto atalisia na mamangu mkwe.
Jamani. Ah, kama ni wa kiume analisi jina langu. Eh, analisi jina langu.
Na kama kike.
Kama wa kike basi atalisi jina lako.
Kwa mimi nimekosea kuchagua jina la mamangu mkwe. Basi lakini sina wema.
Eh. Eh.
Mume wangu basi fanya lako ni kwangu mimba bwana.
Haina shida.
Nawasha. Maisha ya mume wangu.
Na sasa hivi sitaki wewe unatembea tembea ovyo ovyo.
Sawa.
Tuzingatie kwanza yale masharti ya mganga. Tukishapomaliza basi kila kitu kitaendelea.
Sawa mume wangu. Zitantana na hizi basi, zitantana kidogo zitanywea bana mume wangu.
Haina shida mke wangu.